Uchunguzi ambao tumeufanya katika maabara yetu ya taifa ya afya ya jamii, National Public Health Laboratory, umethibitisha uwepo wa virusi vya Marburg ambavyo vinasababisha ugonjwa unaojulikana kama Marburg viral disease.
Je, unafahamu nini kuhusu ugonjwa wa Marburg? Virusi vya Marburg viligunduliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1967 huko Marburg na Frankfurt nchini Ujerumani na huko Serbia. Mlipuko huo ulitokana na tumbili wa Afrika walioagizwa kutoka nchini Uganda, lakini tangu wakati huo virusi hivyo vimekuwa vikihusishwa na wanyama wengine. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na kikohozi, maumivu ya viungo, homa, kuharisha, kutapika na kupungukiwa na damu mwilini. Sasa waweza kujiuliza ugonjwa huu unaeneaje? Popo, nyani na nguruwe, hao wote wana uwezo wa kubeba virusi vya ugonjwa huu. Lakini kwa binadamu huenea kupitia maji yaliyochafuliwa na wanyama hao, na hata wagonjwa wakipona, damu na majimaji yao yanaweza kuwaambukiza wengine kwa miezi ya baadaye. Je, ugonjwa huu unaweza kutibiwa? Mpaka sasa hakuna chanjo maalum wala matibabu ya virusi hivi. Lakini madaktari wanaweza kupunguza dalili kwa kuwapa wagonjwa maji mengi ili kuchukua nafasi ya damu iliyopotea. Unaweza ukajiuliza hapo ulipo, ugonjwa huu unawezaje kudhibitiwa? Moja, watu wanapaswa kuepuka kula au kushika nyama ya porini, na kwa wale wanaozika watu waliofariki kwa virusi, wanapaswa kuepuka kugusa miili. Pili, Shirika la Afya Duniani WHO linasema watu wanapaswa kuepuka kuwa karibu na nguruwe sehemu ambazo umetokea mlipuko. Tatu, wanaume waliowahi kupata virusi wanashauriwa kutumia kinga kwa mwaka mmoja endapo watajamiiana na wenza wao au hadi pale shahawa zao zitakapothibitishwa mara mbili kuwa hazina virusi. Baadhi ya nchi za Afrika zilizowahi kuripoti kuwa na virusi hivi ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Afrika Kusini, Uganda, Zimbabwe na sasa Tanzania. Na milipuko mikubwa iliyowahi kutokea duniani ambayo inahusishwa na virusi hivi ni mwaka 1967 huko Ujerumani, ambapo visa 29 viliripotiwa na vifo 7 vilitokea. Kati ya mwaka 1998 na mwaka 2000, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliripoti visa 154 na vifo 128. Na mwaka 2005 nchini Angola viliripotiwa visa 374 na vifo 329. Na mwaka 2012 nchi ya Uganda iliripoti visa 15 na vifo 4. Lakini miaka michache baadaye, mwaka 2017, nchi ya Uganda iliripoti visa 3 na wote watatu walifariki.